Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Ahbaba Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Karibuni ndugu zangu kufuata kipindi cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinawapitieni katika malengo ya kufundishana na kuelekezana na kushauriana, kipindi ambacho ni kipindi kinachomfunza Muislamu namna ya kujitambua na kujielewa na kujifahamu. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala, muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu. Allah ambaye kamuumba mwanadamu na akampa muongozo na akamridhia Uislamu iwe ndiyo dini yake. Uislamu ambao kiingilio chake ni shahada, na asiyokuwa Muislamu anapohitaji kuwa Muislamu anakaribishwa na Waislamu kwa kutozwa shahada mbili. Na leo tungali kunako darasa la shahada. Leo tuko kunako tabia ya 21 ya yule ambaye aliotoa shahada, yule aliyemkubali Allah, yule aliyemkubali Muhammad kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yule ambaye aliyeukubali Uislamu kuwa ndio dini ya haki, akatamka kwa kutaka kwake, akaridhia kuingia ndani ya Uislamu kwa kutaka kwake. Basi kwa hivyo Uislamu unambadili tabia, unamtoa katika tabia mbaya, unampeleka katika tabia nzuri, unamtoa katika mabaya, unampeleka katika mazuri. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika zile tabia ambazo Uislamu unambadilishia mwanadamu, unamtoa katika zile tabia mbaya, unampeleka katika tabia zilizokuwa nzuri. Leo tunasoma tabia ya 21, tabia ya kujiheshimu na kuwaheshimu wengine. Uislamu unamtaka kila Muislamu ajiheshimu, ajitambue. Ikiwa ni baba, ajitambue kwamba yeye ni baba, ajiheshimu kama baba, avae kama baba, aseme kama baba, atembee kama baba, awe kama baba. Kadhalika na kama ni mama, naye pia ajitambue kwamba yeye ni mama, aishi kama mama, aseme kama mama, ale kama mama, atoe ushauri kama mama. Na kama atakuwa kuna korika ya kuwa babu, basi aseme kama babu, aishi kama babu. Kila mmoja ajitambue kunako heshima aliyokuwa nayo, ajiheshimu, kadhalika awaheshimu na wengine. Asiyejiheshimu hatoheshimiwa, na yule ambaye anayewaheshimu wengine na wengine watamuheshimu. Ni katika maadili ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika Uislamu kila mtu anayo haki ya kuheshimiwa. Mtu wa aina yoyote aheshimiwe, awe tajiri aheshimiwe, awe maskini aheshimiwe, awe mtawala aheshimiwe, awe mtawaliwa aheshimiwe, awe fakiri aheshimiwe, awe mdogo aheshimiwe, awe mkubwa aheshimiwe. Mtu yoyote katika Uislamu ana haki aheshimiwe kama mwanadamu. Na heshima, ndugu yangu Muislamu, ni haki ya kila mwanadamu aliyozaliwa. Mwanadamu yoyote aliyozaliwa kuheshimiwa ni haki.
Mwanadamu haheshimiwi kwa sababu yeye anamiliki. Mwanadamu haheshimiwi kwa kuwa yeye ni mtawala. Mwanadamu haheshimiwi kwa kuwa yeye yuko hivi. Mwanadamu anaheshimiwa kama mwanadamu. Mwanadamu anapewa hadhi kama mwanadamu, na kila mtu anaheshimiwa kulingana na sehemu yoyote ambayo anayofikia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa mambo ya msingi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuhusia katika hutuba yake ya kuaga ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 10, ilikuwa ni Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa katika Arafa alituhusia mambo muhimu, akatuhusia mambo mazito, akatuhusia mambo ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu kuyatambua na kuyaelewa. Mtume siku hiyo alizungumza akasema, enyi watu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ila an talqauna rabbakum. Mtume alisema, enyi watu, maneno haya yanakusanya ulimwengu mzima. Maneno haya yanakusanya wanadamu wote. Kila mwanadamu ajue kwamba damu ni kitu ambacho cha heshima, ambacho haifai kabisa mtu kuchezea damu ya mwenzake. Mtu kutoka babe mmoja ajifanye kama yeye ndiye yeye, au amwage damu za watu, amwage damu za Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yeye amwage tu damu. Hapana. Mtume anasema hakika damu zenu, hakika mali zenu na heshima zenu ni haramu. Ni haramu mtu kuja kumwaga damu yenu kiholela, mtu kuja kuchukua mali yenu kiholela, mtu kuja kuvunja heshima zenu kiholela. Mambo haya yapiganieni na miyalinde na miyahifadhi na miyaweke nafasi moja. Sehemu ambayo Muislamu ameruhusiwa kupigana kwa hali ya aina yoyote ni sehemu ya kujiokoa, ni sehemu ya kujilinda ili damu yake isimwaiki isipokuwa kunako haki. Na ndio maana Mtume akasema, yoyote yule ambaye atakayeuawa yuko anajilinda, mtu aliyetaka kumuua yeye akajilinda, mtu huyu akifa, kama tauawa yuko anajilinda, basi huyu akifa anakwenda peponi. Na kama atatokea jambazi mmoja akataka kukuua, wewe ukamuwai mapema sana, wala hauna dhambi, kwa sababu uko unatetea damu yako, kwa sababu damu sio kitu cha kawaida, damu ni kitu cha heshima. Japokuwa watu wa kileo wanaona kwamba kuuana kwao ndio maendeleo. Leo yanatengenezwa mabomu makubwa makubwa, leo watu wanatengeneza masilaha, watu wanatengeneza masumu aina mbalimbali, wanafurahi, wanaridhika pindi wanapowaona watu wanakufa, watoto wanabaki mayatima, wanawake wanabaki wajane, wengine wanapata shida, wengine wanauawa bila hatia. Lakini kuna wale watu ambao wao wanaona kwamba ni jambo la kawaida, wanaona vizuri kwa sababu ya yale walioyatayarisha. Kama biashara yao inakwenda vizuri, wenyewe wanaona mengine hana faida. Mali yako ambayo umetunukia, ambayo umepata shida, umehangaikia, eti anatokea mtu mmoja anakuja, usikubali ndugu yangu Muislamu. Unavyoilinda damu yako, unavyolinda uhai wako na kila alichokuruzuku Allah, kadhalika kilinde, asitokee mtu akaja akakichukua kienyeji, ukakaa tu ukasema Mungu atanilipia, wala Mungu hawezi akakulipia katika hali kama vile hiyo. Na hivyo hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa inaweza ikafikia mtu akataka kupora mali yako, ukawa tayari kujihami na kuhami mali yako, mkapigana naye, kama atakuua kwa lengo la wewe kuhifadhi mali yako, basi unakufa shahidi na unakwenda peponi. Allah turuzuku pepo hiyo. Na kama itafikia wewe katika kulinda mali yako ukawahi kumuweka kibao cha sawasawa akifa, we hupati dhambi, kwa sababu yeye kataka kupora mali yako na ukatetea mali yako na akafa, aidha ukamuua katika kutetea mali yako, wala hupati dhambi.
Wa a'radakum, na heshima zenu. Mfano mtu anataka kukuvunjia heshima, ambake binti yako, ambake mke wako, ambake mama yako mbele yako, ambake dada yako mbele yako, unaona ikabidi kwamba wewe ukamvamia, ukapigana naye, katika kupigana naye akakuua, uko namtetea mtoto wako, namtetea mke wako, namtetea dada yako, au namtetea mama yako. Kama atakuua unatetea mama yako, asivunji heshima yako mbele ya mama yako. Wewe ukifa, kama atakuua unaenda peponi, unakufa shahidi. Aidha kama mtaminyana naye ukambana sawasawa ukamuua, basi wewe huna dhambi kwa sababu umemuua, unatetea haki yako. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hakuna uchungu uliokuwa mkubwa kama vile mfano mtu anafanya ufidhuli, anambaka mama yako machoni mwako, anambaka binti yako machoni mwako, anambaka mke wako machoni mwako, anambaka dada yako machoni mwako, wakati una uwezo wa kukamata hata chuma, wakati una uwezo wa kukamata hata rungu, kama inawezekana unashindwa, basi afadhali unamvamia, unamuuma hata meno, unakuwa unalinda nini? Heshima yako. Wakati huo ni wakati ambao ukipigana naye kwa kulinda heshima yako na kulinda utu wako na kulinda familia yako, akikuua unakwenda peponi, ukimuua anaenda motoni, na wala haupati dhambi, kwa sababu unalinda nini? Heshima yako, unalinda utu wako. Hakuna utu mtu kukufanyia ufidhuli, kukufanyia machafu, wewe ukalea mikono ukasema Mungu atanilipia, wakati una uwezo wa kuweza kujihami na kupigana naye. Ingalao basi ukishindwa umuume hata meno, ingalao ukishindwa basi ukamate hata jiwe, basi umtupie akuue, hali ya kuwa uko unatetea familia yako. Ndugu yangu Muislamu, ushujaa wa mwanaume ni kuhakikisha familia yake anailinda inapata shida wakati yeye amekwisha ondoka. Huu ndio ushujaa wa mwanaume. Ushujaa wa mwanaume sio familia yako kupata shida uko unaiona, na ndio maana Uislamu haumkubalii mtu kukimbia vitani. Muislamu anapokuwa vitani, wakati wa kunusuru dini, wakati wa kunusuru familia yako, wakati wa kujinusuru, hauruhusiwi kukimbia. Kufa uko unatetea heshima yako, kufa unatetea ahali zako, kufa unatetea mali yako. We unakufa chanaume na unakufa kishujaa, na yote haya malipo yake utayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kutokana na husia huu aliyotuhusia kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kila Muislamu wa ukweli analazimika kuwaheshimu wanadamu wenzake popote pale atakapokuwa. Popote pale atakapokuwa awaheshimu wanadamu wenzake, wawe wakubwa wawe wadogo, awaheshimu na wao pia wamuheshimu. Kila mtu amuheshimu mwenzake, na sote kwa pamoja tushirikiane kwa kuheshimiana bila kumtazama huyu ni nani, kwa sababu heshima za kileo ni heshima zinakwenda kibiashara. Unaweza ukamkuta mtoto mdogo kwa kuwa na pesa zake ndiye anaheshimiwa, anaitwa mzee, anaitwa mkubwa, anapewa kiti, watu wananyanyuka. Mzee mzima mwenye miaka yake na hivi, kwa kuwa hana chochote, haheshimiwi barazani wala hasemwi, na akisemwa nawekwa pembeni. Leo mtoto mdogo kwa sababu ya pesa alizokuwa nazo anapewa kauli, maneno mengine sio mazuri, sio ya kuunga, sio ya kushauri, ni maneno ya ufidhuli, lakini watu wanayaunga mkono kwa sababu ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa biashara. Lakini Muislamu wa uhakika, Muislamu wa ukweli anamuheshimu mtu kwa kuwa ni mtu, hatazami vitu, hatazami alivyokuwa navyo, yeye anamtazama tu kwa kuwa ni mwanadamu, anamuheshimu kama mwanadamu. Kwa hivyo anamuheshimu mkubwa, anamuheshimu mdogo, anawaheshimu watu wote kulingana na hali ambayo waliokuwa nayo. Na inapofikia wakati wa kusema, anasema nao kwa uzuri. Hatazami huyu ni nani, Hatazami huyu ni mkubwa, hatazami huyu na cheo gani. Hapana, anasema nao kwa uzuri, anasema nao kwa utulivu, anasema nao kwa unyenyekevu, wala hamdharau yoyote kwa sababu ya hali aliyokuwa nao, au hamdhalilishi yoyote kwa sababu ya hali aliyokuwa nao, au hamfedheheshi yoyote kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, wala anajitahidi katika maisha yake kuchunga heshima na kutokuvunja heshima ya mwanadamu yoyote ambaye aliyokuwa nayo. Anawatii wazazi wake kwa hali watakayokuwa nao. Maana yake leo kuna watu ambao wakijaaliwa na Mwenyezi Mungu wakamiliki, wakapata mambo, wanawadharau watu mpaka inafikia sehemu ambayo hata mzazi wake aliyemzaa anamdharau, anamuweka chini. Lakini Muislamu wa ukweli aliyemwamini Mwenyezi Mungu anajiheshimu na anawaheshimu watu. Kadhalika katika wale watu, namba moja, anawatii wazazi wake, anawaheshimu wazazi wake, pia anawaheshimu wale wote waliokuwa na mamlaka juu yake, viongozi wa dini anawaheshimu, viongozi wanayemtawalia, mashehe, maimamu wa mabilali, maustadhi, wakubwa zake, wadogo zake, wote anawaheshimu kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia anawaheshimu wakubwa zake na anawaheshimu wadada zake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama katika maneno mazuri alifika kuzungumza akasema, laisa minna man la yarham saghirana wa yuwakiru kabirana, hayuko pamoja na sisi, hayuko pamoja na sisi yule ambaye hawaheshimu wakubwa zake na yule mdogo hawaheshimu wakubwa na wale wakubwa wasioheshimu wadogo. Kwa hivyo mtu yoyote, kama wewe utakuwa mkubwa, kama hauwaheshimu wadogo zako, basi elewa kwamba wewe hauko pamoja na sisi Waislamu. Na mdogo ambaye asiyeheshimu wakubwa, basi ajue kwamba hayuko pamoja na sisi Waislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Muislamu wa uhakika ni yule ambaye katika maisha yake yote anaishi kwa kujiheshimu, anaishi kwa kuwaheshimu watu, kadhalika na watu pia wanamuheshimu na analinda utu wake katika maisha ya mwanadamu. Kosa vyote, lakini watu wa kuheshimu na ujiheshimu, ulinde utu wako na wakufahamu. Kadhalika katika Uislamu unatushauri na unatuelekeza katika maisha yote ambayo tutakayekuwa nayo, tujitahidi kuwa tunasema na watu maneno mazuri, maneno ya faida, maneno ya amani, maneno ya utulivu, maneno ya kuleta usalama kwa njia zozote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, waqulu linnasi husna, nasemeni na watu maneno mazuri, maneno ya wema, maneno ya kujenga, bila kumwangalia huyu ni nani, bila kumwangalia huyu nini. Maneno yoyote, mkubwa useme naye vizuri, mdogo useme naye vizuri, maskini useme naye vizuri, fakiri useme naye vizuri, mtawala useme naye vizuri, kadhalika na yule mkubwa na yeye aseme vizuri, pamoja na wale watu ambao aliokuwa nao. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tutosheke na mafundisho yetu ya leo kunako mada ya kujiheshimu na kuwaheshimu wengine. Tujitahidi Waislamu katika maisha yetu tujiheshimu, na kila mmoja ajitambue, na kila mmoja ajijue, na kila mmoja ajiangalie katika maisha yake, ana hadhi gani, ana cheo gani katika familia yake, katika jamii yake ya Kiislam, katika umma wa Kiislam, yeye ni kama nani. Na atakapojitahidi ajitahidi kwa kulinda heshima yake na utu wake. Tukutane mara nyingine katika Rais TV Nurul Islam, ambayo mara kwa mara inazungumzia namna ya Muislamu kujilinda na kujihifadhi na kufikia katika yale yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.